Kwa namna hii.
Cha kwanza watu watambue kwamba kila kiumbe au kila kiumbe chenye pumzi kina masikio, kina macho, kina ufahamu.
Mm.
Yaani kilichonyimwa ni ile kusema tu kama jinsi tunavyoongea sisi hapa.
Mm, mm.
Umeelewa? Napo katika uhalisia, katika ulimwengu huu.
Mhm.
Lakini katika ulimwengu mwingine wanaongea wale na wanasikilizana.
Mhm.
Kwa kila kiumbe kinatumika.
Mm.
Na mwanadamu huyu ndo amepewa mamlaka ya kukitumia kile kiumbe. Ewa.
Mhm.
Viumbe hivyo vinatumika. Tena vinatumika sana. Unapoona kiumbe chochote kipo kwenye nyumba yako, lazima ujiulize ni kwa nini.
Mhm. Mm.
Nyumba ameumbiwa mwanadamu, umepewa uijenge ili uishi wewe, na sio sisimizi, sungusungu, mjusi, wala kenge, wala panya, wala kitu chochote kile.
Mm. Mm.
Hakijaambiwa kukaa na wewe humo ndani. Wewe umeambiwa ukae na watoto wako. Maana yake ukiona kwamba kuna kiumbe chochote kimo ndani mwako, lazima uwe na maswali.
Mhm. Mm.
Kwa nini kimo?
Mm.
Kina kazi gani?
Iwe ni mende, panya, nini?
Chochote unachokiona kina maana yake. Mende ni muflisi.
Panya,
Yaani kuna hawa panya, mende, sijia vyura.
chura, sisimizi,
Hawa wote ni muflisi hawa.
tandu, nge.
Muflisi hawa wote. Wote hawa. Hawa wanaleta muflisi, umaskini, na wanatumwa kwa kazi maalum.
Mhm.
Kwa ukisema habari ya mjusi, mjusi anatumika na anaweza akajigeuza mtu kuwa mjusi.
Mm.
Hiyo inawezekana. Na nilishaona. Mimi sikujigeuza kuwa mjusi, lakini kuna mtu niliyemtengeneza mimi kuwa mjusi, aende kwenye nyumba ya mtu kuniletea taarifa fulani, kwa sababu alikuwa hapaingiliki kwa mazingira fulani yale ya kupasua, kwa sababu nilikuwa na fimbo yangu nikipiga pa, nyumba inaachia, mimi naingia.
Mm. Mjusi aende kwenye nyumba ya mtu. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa nyumba ile haikuwezekana.
Mm.
Kwa nilimtengeneza huyo mtu akawa mjusi,
Mhm.
na akaenda akaingia kwenye nyumba hiyo, akaniletea taarifa zote nilizokuwa nazihitaji kwenye hiyo nyumba.
Kwenye hiyo nyumba. Mm.
Kwa wadudu wanatumika,
Mm.
wanatumika sana.
Mm.
Paka hawa nyau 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 na wanatumika.
Mm.
Ukisikia nyau nyau vitu nyau, kuna mengine majitu yanageuka kwa mapaka. Naweza nikatoa mfano, ilikuwa juzi nilipigiwa simu tu,
Mm. Mhm.
kuna mwanangu wa kiroho akaniambia, baba njoo Yombo pale,
Mm. Mhm.
kuna tukio limetokea hapa, silielewi likoje. Nikamwambia ni nini? Wewe njoo. Nilivyoenda pale nikakuta paka kwenye shimo la choo, ni refu sana.
Mm. Mhm.
Tukajiuliza kwamba huyu kaingiaje huyu? Je, amedondoka bahati mbaya au inakuwaje?
Mm.
Akasema hapana, mimi nilikuwa nimelala majira ya saa 8:30 kuelekea kwenye saa 9. Ndio maana mama aliposema hapa kwa habari ya kuomba itakiwa uombe saa 9, ina maana kubwa sana hiyo saa.
Mhm. Mm. Saa 9.
Watu mambo mengi yanafanyika na watu wazembe ndio wanakamatwa na kujikuta kwamba muda huo ndio kalala akamate paka huko, wakati ni muda anatakiwa amke aombe.
Mm.
Ilikuwa kwenye saa 8:30 hivi nikasikia mchindo mkubwa cha kwanza kwenye bati.
Mhm. Mhm.
Nikasema kitu gani hiki? Mimi nikatamka tu kwa jina la Yesu ushindwe. Mara mwisho nikasikia nyau nyau kwenye shimo.
Mhm.
Kuja kutoka nimemkuta upaka. Basi sisi nikasema hapa tuombe kwanza. Tukaendelea kuomba. Tumeomba, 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 tumeomba. Nilienda na anoint.
Mm. Mhm.
Nakumbuka nilinunulia kwenye mkutano wa Injili pale alipokuja Baba Mbagala kule.
Mm.
Kichupa hivi kikubwa nikinunua pale. Nikamiminia yule paka. Muda huo alikufa. Tukamtuma kijana kwamba aingie, tukaweka ngazi, akashuka paka kule chini akamtoa. Kuja kumwangalia kwenye kiuno hapa, ana ilizi.
Mm. Kwa alitumwa kwa kazi maalum.
Kwa alitumwa kwa kazi maalum. Na kabla ya huyo paka kudondoka hapo, mtoto wake na huyo binti kilikuwa kinaumwa, ni wakika Peleka dispensary hawaoni chochote. Lakini baada ya kuwa yule paka kafa na mtoto akapona. Manake kuna roho ya mauti ilikuwa imetumwa.
Na yule hakuwa paka.
Na yule hakuwa paka. Yule ni binadamu. Kwa sijui watu wanaelewa hapo. Kwa kila kiumbe kinatumika. Unajikuta kwamba kuna sisimizi wengi wapo kwenye kitanda chako. Wanazunguka kitanda hivi. Wanakizunguka kitanda, sisimizi. Hiyo ni roho ya umauti. Maana yake kwamba kuna mtu atalala. Sasa inabidi uombe kweli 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 kweli.
Na kama tu sisimizi wameingia, umewakuta ndani wamejikusanya hapo chini.
Wamejikusanya, si kikundi cha watu hicho. Wamejikusanya ndani. Kikundi cha watu hicho. Hapo kuna roho ya mauti, kuna roho ya muflisi. Kuna majungu yako hapo.
Kuja kufanyia majungu.
Ewa. Unaweza kuwa unapigwa vita kazini, unapigwa vita kwenye ndoa yako, sisimizi hao. Wewe unasema tu sisimizi hawa, kemea wale. Ukiwakemea hao ukasimama kwa imani wanaondoka wenyewe.
Na vyura unapokuta chura yuko ndani.
Kemea. Chura wana maana mbili. Cha kwanza, chura huwa wanaleta taarifa. Umeelewa? Wanakuletea taarifa wewe ya kwamba kuna kitu fulani kitatokea, lakini ni cha kichawi. Unaweza kuwa umebeba mimba ikaharibika. Umeelewa? Chura huyo. Ukikutana chura wa kiume, maana yake kwamba unaweza kufukuzwa kazi au kafukuza mke. Si mnanielewa vizuri? Chura wa kiume huyo.
Maana unaweza kukuta chura wa kijani au chura mweupe, yani wanapishana.
Ndio. Kwa chura anatumika katika mambo mengi sana. Wewe unaweza kuona kwamba chura anarukaruka. Yaani ni kitu ambacho kwamba wewe kwa akili yako haraka haraka kusema kwamba chura na
Chura ndani ya nyumba anatokea wapi?
anatokea wapi chura ndani ya nyumba? Yaani usipojiuliza usema mnyama tu kawaida akaamua kuingia. Hakuna. Katumwa kwa kazi maalum kupeleleza mambo yako unaoyafanya. Unaweza kujikuta kuna jambo unataka kulifanya wewe, lakini mtu mwingine kaishajua huko. Anaharibu. Una hela yako umeitunza ndani, unataka ukanunue kiwanja, mnajadili na mmeo pale, tayari mchawi kaishajua kule, anatuma roho za malazi, ile hela inatumika. Ulikuwa umenunua kiwanja huko unataka kujenga, uchumi unayumbishwa balaa, unatamani uuze tena. Umenunua ili ujenge au umenunua ili uuze? Umenunua ili ujenge, lakini unauza, na ile hela ukishaitumia matatizo yanaisha.
Kuna wadudu nao unaweza ukawakuta saa nyingine unasema wako ndani, nge na nini hawa?
Nge na nyoka hao wote ni ibilisi.
Nge na tandu hao.
Hao wote ni mashetani, nao wanatumika vile vile. Nge ni sumu,
Tandu.
Tandu, hao wote wanatumika katika mazingira ambayo kwamba ya kishirikina. Ni kwamba mchawi kajitahidi kuingia kwenye nyumba yako imeshindikana, sana anatumia mdudu ambaye wewe huwezi kwa akili yako haraka haraka kujua kwamba ni mchawi. Yaani kwa akili yako haraka haraka huwezi huyu si tandu tu bwana, hebu fukuza huko liende. Kumbe tayari kaishachukua siri zako. Kama kuna vitu vilikuwa na vihitaji vyako wewe aondoke navyo, kaishachukua, kaishapeleka. Na unaweza kukaa naye humo humo. Yaani maisha yako yote unakuwa naye mchawi humo ndani. Kwa unajikuta tu mambo yako hayaendi. Ndio, kwa sababu wale wadudu wana sehemu yao ya kuishi porini huko. Itakuwaje wakae kwenye mji wa mtu? Namna ya kusababisha hivi visiwepo ni kama ambavyo kwamba Biblia inasema shika amri za Mungu, kaa vizuri. Mimi nishae huko tunapoenda kusanyiko Kibaha kule, sijawahi umwa mbu. Maana kuna neno mtume alitamka, Mungu mimi sijaumwa kule. Sijaumwa mbu. Na kama unavyoona lile hali zile pale, mbu anakosekanaje kule? Lakini sijaona mbu. Sasa kama kule mbu anakosekana, itakuwaje ndani mwako wewe?
Uishi na sijui nini sisimizi nini wanyama ajabu ajabu hapo. Haiwezekani. Kwa ni kusimama katika sheria za Mungu. Lazima ardhi iweke wakfu. Unaponunua kiwanja au kabla haujakinunua, unapotaka tu kwamba umetamani kwamba kununua ardhi hii, iweke mbele za Mungu, iombee, uikomboe. Ikiwezekana weka wakfu kabisa, afu nenda kailipie.
Pia hata eneo la biashara unataka kuanza kufanya biashara.
Hata eneo la biashara unataka kufanya japokuwa tujafika kwenye swala la uchumi huko.
Uchumi, yes.
Unaona? Komboa kwanza. Weka wakfu nyumba yako vizuri, itolee sadaka.
Naomba
Kuna watu wanaishiishi tunakuta kajenga jumba kubwa hajaweka wakfu, hajalitolea hata sadaka. Lakini kuna wachawi kule kabla hajajenga. Yani kabla hajajenga
Kashamwahi.
kaishaweka kitu pale, kazika mtu, afu wewe nyumba yako tu unalala hivi. Haiwezekani. Na anaendelea kuitolea hiyo nyumba, kaishaweka kitu pale. Ama majumba msiyaone hivi, yana mambo mengi. Watu wasitamani tu kwamba majumba watu ambao hawajaokoka.